Sakata la msanii wa muziki Bongo Fleva Omari Nyembo Ommy Dimpoz kuwekewa sumu kwenye chakula au kwenye kinywaji, kwa sababu mpaka sasa hivi haijafahamika kwamba Omari aliwekewa sumu kwenye chakula au kinywaji, lakini kikubwa tu ni kwamba Ommy Dimpoz alinyweshwa sumu ambayo ilikuwa kwenye chakula au kinywaji na kupelekea kwenda kuathiri koromeo lake, kitu ambacho kimepelekea yeye afanyiwe upasuaji wa koromeo mapema mwaka huu huko nchini Afrika Kusini. Sasa tatizo hili lilompata Ommy Dimpoz, kuna uwezekano mkubwa sana kumpata star kama Diamond Platnumz au Alikiba. Kivipi sasa? Ni kwa sababu wawili hawa lifestyle yao inaendana kabisa na ile ambayo anaishi Ommy Dimpoz. Kwa sababu Ommy Dimpoz amekuwa ni star ambaye kwa maelezo yake mwenyewe anasema kwamba anashare na kila mtu na wala hana adui yeyote ambaye maybe angeweza kufikiria kwamba anaweza kumfanyia kitu kama hicho. Yeye mwenyewe hafahamu ni nani ambaye amemwekea hiyo sumu na hakumbuki ni lini aliwekewa hiyo sumu, japokuwa hiyo sumu imetaja kuwekwa siku nyingi sana, ila sasa hivi ndio imejitokeza, athari zake zimeonekana sasa hivi. So kwa system ya maisha ya Ommy Dimpoz ya kushare, maisha ya ujamaa ya Ommy Dimpoz imempelekea kwenda kukutana na maadui ambao yeye mwenyewe hakufahamu kama hao ni maadui zake. Na the same pia inaweza kumtokea Diamond Platnumz ambaye ana crew kubwa sana ya watu, anashare vitu vingi sana na watu, ana ukaribu na watu wengi sana, inaweza kumfanya yeye akapata sumu pia, akanyosha sumu pia, au hata Alikiba pia anaweza kuwekewa sumu kwenye chakula au kinywaji kutokana na maisha yao ya ujamaa, kwa sababu hata baba mzazi wa Ommy Dimpoz alishafunguka kuhusiana na issue hii nzima na kusema kwamba swala ambalo limemtokea mwanae Ommy Dimpoz ni the same inaweza kumtokea pia Alikiba au Diamond Platnumz kutokana na wawili hao kuwa na mafanikio makubwa sana, hivyo kuna maadui wengi sana wanawawinda. Nikimnukuu mwenyewe mzazi wa Ommy Dimpoz ambaye alisema kwamba alichofanyiwa mwanangu anaweza pia kufanyiwa Diamond au Alikiba. Wanatakiwa kuwa makini sana, maana lazima watakuwa na watu ambao hawatakii mema kutokana na mafanikio yao, hivyo wanaweza pia kuwekewa sumu. Hayo yalikuwa ni maneno ya baba mzazi wa Ommy Dimpoz. So hii ni ishara tosha kabisa kwamba kama Diamond Platnumz au Alikiba wasipofanya changes kwenye maisha yao, watu wa kushare nao vitu wanapokula au wanapokunywa, basi ni wazi kabisa inaweza kuwatokea kama kile ambacho kimemtokea Ommy Dimpoz. Hakuna mtu ambaye aliweza kutegemea kwamba kuna mtu ambaye anaweza kufika kwenye uadui na msanii mpaka kumwekea sumu kwenye chakula. Maana mtu anapokuwekea sumu maana yake anataka kukuua. Lakini kwa bahati nzuri tunaona Ommy Dimpoz amerecover, nao yupo good, lakini tunaona hata sauti yake pia imeweza kuathirika. So tunaweza tukamkosa pia kwenye upande wa muziki, au atakuwa anafanya muziki katika kile kiwango ambacho sio kama kile alichokuwa nacho hapo awali. Wewe unahisi ni nini hasa Diamond au Alikiba au mastaa wengine wote wanaweza kufanya kukabiliana na swala hili la kuwekewa sumu kwenye vyakula? Kwa sababu leo imemtokea Ommy Dimpoz, inaweza kumtokea kesho star mwingine yote kama Alikiba, Diamond Platnumz, Jux, Vanessa au yeyote yule star ambaye anaangaliwa na watu wengi sana, kinaweza kumtokea kitu kama hichi. Unahisi nini mastaa wanaweza kufanya kukabiliana na swala zima la kuwekewa sumu kwenye vyakula au vinywaji? Weka komenti yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media for more info about entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.